Njia nyingi za kupanda nyasi zinazohimili magonjwa kama Napier, Brachiaria na Panicum. Hebu tuangalie kupanda kuanzia kupanda mbegu. Njia mojawapo ya kufanya hivi ni kuandaa kitalu. Hebu tuone namna gani. Twende moja kwa moja kwenye hili. Kwanza tunahitaji kupima kitalu. Kinapaswa kuwa upana wa mita 1 na urefu upendao. Ni vizuri kuinua kitalu ili uweze kuhudumia zao lako kiurahisi. Chukua kamba na vibano uibane kwenye ardhi. Achia kamba urefu wa kitalu. Hakikisha imenyooka urefu wa shamba na ibane kwenye upande mwingine. Kutumia kamba kama mwongozo, weka alama ya mstari ulionyooka kwenye pande zote za kitalu. Utahitaji takriban kilo 3 za mbolea ya samadi kwa kila mita ya kitalu. Sasa ni muda wa kutengeneza mitaro. Acha nafasi ya mistari sentimita 10 kiumbali na tengeneza mitaro kuzunguka upana wa kitalu. Fanya hivi kuzunguka kitalu chote. Kwa sababu mbegu za Panicum ni ndogo sana, ni vema kuchanganya na udongo wa juu. Hivyo ni rahisi kuzipanda. Zinyunyize juu ya mtaro. Funika taratibu kwa udongo mwepesi. Mwishoni, tandaza majani makavu shamba kote. Hii itasaidia kulinda mbegu kutokana na jua na kuweka unyevu kwenye udongo. Ni bora kumwagilia maji wakati wa jioni, wakati kumepoa. Maji ambayo atamwagilia kwa nasari hii ni kiwango gani?
Utamwagilia tu maji ile kiwango ambayo imetosha, lakini si ile ambayo inazidi udongo hadi inamwagika. Yasiwe mengi zaidi ya kutiririka. Utakuwa unaangalia kama kuna kwekwe, ukiangalia uking'oa. Kisha tena kifika kama baada ya muda wa wiki 3, utaanza kupunguza haya matawi na kupunguza yale maji ambayo unamwaga ili yaanze kuzoea na hii mazingira, kwa sababu baada ya mwezi mmoja utaitoa hapa uipeleke kwa ile shamba yako ambayo umetayarisha kupanda.
Haya, la mwisho nalo.
Nimekuja na hili bango kuletea mkulima. Ili inaonyesha ile aina ya mbegu ambayo umepanda na ile tarehe ambayo ulipanda.
Kitu kimoja cha mwisho kabla ya kusema hiki kitalu kimekamilika. Ruth alimwelekeza Karis jinsi ya kujenga kivuli au mfuniko kwa ajili ya kitalu cha James. Hii itasaidia kulinda mbegu kutokana na hali ya hewa kali zinapochipuka. Nani kama Karis? Kazi kwisha. Sasa kwa vile zulia wa juu uko mahali pake, tunaweza kuondoa zulia ya majani kutoka chini. Kama James atahudumia vema nyasi zake za Panicum, zinaweza kumhudumia mpaka miaka 10.
Pia unaweza kupanda mbegu moja kwa moja shambani. Fanya hivi tu mwanzo wa msimu wa mvua au kama unamwagilia maji. Jinsi ya kuyapanda. Andaa kitalu kizuri. Udongo uchanganywe vyema na samadi iliyooza vizuri. Unaweza kutumia mbegu, mizizi au mashina kama malighafi ya kupanda. Kama unapanda mbegu, panda mwanzo wa mvua. Tengeneza mitaro ya kina cha sentimita 1 mpaka 2 na nafasi ya sentimita 50. Chomeka mbegu na funika kwa udongo mwepesi.
Hakikisha unanyunyizia maji mara kwa mara na kukagua nyasi kwa ajili ya magonjwa ya kawaida kama vile tandabui au spider mite. Ni muhimu kupalilia kila mara mimea yako ili isishindanie virutubisho na maji na kwekwe. Unaweza kuweka mbolea ya kujazia au mbolea asilia.